Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa siri al-asrar وترياق الأغيار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد, leo tukiwa katika mwezi 15 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaendelea na darasa ya mambo yaliyomo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa tuko katika mambo ya nia. Sababu ikhtilafi, sababu ikhtilafi. Sasa sababu iliyopatikana wakakhtalifiana maimamu hawa, wa sababu ikhtilafihim rahimahumullahu fi ishtirati tajaddudi niyati lisawm, sababu ya kukhtalifiana kwao Mwenyezi Mungu awarahamu katika sharti ya kujadidi nia kwa ajili ya saum, yani kutia nia mtu kila siku. Anahum, kwamba wao ikhtalafu, wamekhtalifiana fi saumi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Hal huwa kulluhu ibadatun wahidatun mithlu arba'i rakaati dhuhri, je, huu mwezi wa Ramadhani ni ibada ni moja tu kama mfano wa rakaa nne ya swala ya dhuhuri? Idh hiya kulluha ibadatun la tatajaza, swala ya dhuhuri yote ni ibada moja, haiwezekani kuigawa, haigawiki. Manake vipi? Falaysat kullu rak'atin ibadatan, falaysat kullu rak'atin ibadatun ala infiradiha, haikuwa kila ibada kila rakaa kwamba ni ibada peke yake. Haikuwa katika zile rakaa nne za dhuhuri kwamba kila rakaa kwamba ni ibada mustaqilla peke yake. Am anna kulla yaumi ibadatun mustaqilla, au kila siku ndani ya ule mwezi mtukufu Ramadhani kila siku moja ni ibada yake peke yake. Falimamu Shafi'i rahimahullahu dhahaba ila anna kulla yawmin ibadatu mustaqilla. Imamu Shafi'i amekwenda kwamba kila siku ni ibada mustaqilla peke yake, lianna kulla yawmin minhu ghairu sahibihi, kwa sababu kila siku ya ndani ya Ramadhani sio kama ndio ile mwenzake. Mwezi mosi peke yake, mwezi pili peke yake, mwezi tatu peke yake, hivyo hivyo basi. Wa anna kulla yawmin ibadatu mustaqilla, na kwamba kila siku ni ibada mustaqilla iliyokuwa peke yake. La yartabitu ba'dahu bi ba'd, haifungamani baadhi yake kwa baadhi, kwamba siku mbili ndio ziko pamoja na tatu, nne, tano ziko pamoja, hapana. Wala yafsudu bifasadi ba'd bikhilafi alhajj, wala haiharibiki. Mfano mtu siku moja ndani ya mwezi kaharibu saumu yake, je, itaharibu ile siku nyingine? Ndio hoja yake ya Imam Shafi. Anasema wala yartabitu ba'dhu ba'd, haifungamani baadhi yake kwa baadhi, kila siku moja ni peke yake. Wala yafsudu bifasadi ba'd bikhilafi alhajj, wala haiharibiki baadhi iliyobakia ndani ya ule mwezi, kama lao mtu siku moja akaiharibu saumu yake katika mambo yenye kuharibu saumu, mtu pengine kala kaharibu, basi kuna siku kushafunga nne tano kwa na hizi nyingine zinabakia zote nazo zitaharibika kwa sababu kuharibika hii moja leo. Nasema hapana. Hasa bikhilafi alhaji wa rak'ati salati, kinyume na ibada ya hija na swala na rakaa za swala. Falihadha, kwa sababu gani? Swala rakaa moja tukiharibika tu swala nzima imeharibika. Wachilia mbali rakaa moja, nguzo moja ikiharibika swala nzima imeharibika. Na hija vile vile, mtu akaja kaharibu hija yake, atambua hija imeharibika, lazima aje kuilipa, na pale alipo lazima aitimize. Ndio kama somo, mtu kala maksudi ndani mchana au kafanya jimai, naudhu billahi min dhalika, na mkewe, ataambua muda uliobaki amalizane nao, amalize, na siku atakuja kuilipa na kafara anayo. Tayib.
Falihadha, basi kwa sababu hii, la budda an taj'ala likulli yawmin niyatan mustaqillatan, hapana budi kila siku kujalia nia peke yake. Hiyo ndio hoja ya Imam Shafi, nayo ni maaquli kabisa. Falau nawa fi awali lailati min Ramadhan, na lau alinuia mtu mwanzoni mwa mwezi wa Ramadhan sauma shahra kulle, kufunga mwezi wote, sauma shahri kulli, kufunga mwezi wote, lam tasiha hadhihi niyatu lighairi al-yawm al-awwal. Kwa Imamu Shafi nia haikusihi isipokuwa kwa siku ile ya mwanzo tu basi. Leo usiku umetia nia, kesho unaanza kufunga Ramadhani. Leo nia yako imesihi kwa siku ile ya kesho basi. Siku nyingine kila siku lazima utie nia. Tayib, maneno haya yamo ndani ya kitabu cha Al-Muhadhab cha Abu Ishaq Ash-Shirazi, ambao Al-Imam An-Nawawi akaitia sherehe akaita Majmu', na ndani ya Majmu'i pia ipo, na ndani ya Mughni al-Muhtaj sherehe ya Minhaj ya Al-Khatib Sharbini, habari hizi zimo ndani. Washtiratu tajdidi nia, sasa na sharti za kujadidi nia, mtu akawa anatia nia kila siku. Yaumu likuli yaumin, kwa kila siku. Dhahaba ilayhi aidan Abu Hanifa wa Ahmad wa Ishaqa ibn Rahawayhi wa Daud wa Ibn al-Mundhiri wal jumhur. Masala ya kutia nia kila siku si ya Imamu Shafi'i peke yake, bali Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad, Imamu Ishaq ibn Rahawayhi, Imamu Daud Dhahiri wa Ibn al-Mundhiri wal jumhur, na jumhur ulama. Habari hizi ya Imamu Abu Hanifa ukiingia katika kitabu Badai'u Sanai utazikuta juzu ya pili ukurasa 84, Al-Ikhtiyar juzu ya kwanza ukurasa 135, Hashatu Ibn Abidina, vitabu vyao wa Hanafia. Ukiingia katika Imamu Ahmad utakuta katika Ash-Sharh al-Kabir li Ibn Qudama na Al-Furu', Ash-Sharh al-Kabir li Ibn Qudama juzu ya 3 ukurasa 25 mpaka 27, na Al-Furu' juzu ya 4 ukurasa 451. Tayib. Wa dhahaba al-Imam Malik, na amekwenda sasa al-Imam Malik rahimahullahu ila anna Ramadhana kulla, kwamba Ramadhani yote kayaumin wahidin, kama siku moja. Imam Malik kwake rahmatullah alayhi amechukua kwamba Ramadhani yote kama ni siku moja. Idh la yatakhallaluhu waqtu fitri yasihu sawmuhu, kwani haingii katikati yake wakati ambao wa kufutari mtu ikasihi saumu yake. Yani mwezi mzima anatakiwa mtu ende nao, asijakaharibu kitu kati. Fatajzi'u fihi niyatu wahidatin fi awwalihi, basi inajuzu kutia nia moja tu kutokea mwanzo wa mwezi, kama masala tulivyoeleza nyuma kule. Fakama anna al-arba'a rakaati, kama kwamba hizi rakaa nne min adh-dhuhri, za dhuhuri, ibadatu wahidatun, ni ibada moja, kama ilivyokuwa ibada ya swala ya dhuhuri ni ibada moja. Yalzamuhu ihdharu niyya laha inda awwaliha, inalazimu kuhudhurisha kwake yule mwenye kuswali kwa ile swala wakati wa mwanzo wa kufunga, kupiga takbiratul ihram, ahudhurishe nia yake. Basi na ibada ya Ramadhani ndio hivyo hivyo kwa Imamu Malik. Wala yalzamuhu tajdiduha inda kulli ruknin min arkaniha au kulli rak'atin, wala haipasi, haimlazimu manake kujadidi, kuleta nia upya kila nguzo ukiingia sasa wewe utie nia, na kila nini rakaa utie nia. Hivyo kwa kama swala ni ibada imechukuliwa yote ni moja, na nia yake ni mwanzo katika kufunga swala, na hii Ramadhani kwake Imam Malik ndio hivyo hivyo. Fakadhalika 30 yawman, vile vile siku 30 hizi min Ramadhana, ndani ya Ramadhan, kulluhu ibadatun wahidatun, yote ni ibada moja. Fatakfi lahu niyatun wahidatun, itatosha kwa mwezi huo kutia nia moja. Wayakunu hukmu niyati baqiyan mustashiban, La yahtaju ila tajdidi nia inda kulli yawmin, itabaki ile hukumu ya nia yenye kubaki vile vile, mustashiban, yenye kusuhubiana na ile mwezi siku baada ya siku, haihitaji tena yule ya mtu aliyokuwa ametia nia ile ila tajdidi nia, kujadidi, kuleta upya ile nia yake, inda kulli yawmin, kila siku. Maneno haya yamo ndani ya Al-Majmu ya Imamu Nawawi rahmatullah alayhi. Kwa hivyo hii yote ikhtilafu ulama rahma, kukhtalifiana kwa wanazuoni ni rehma, na hii fursa kama tulivyoeleza nyuma kule, mtu anaweza akachukua akatumia kauli ya Imamu Malik kwamba inajuzu kutumia nia hiyo taklidan lilimami Malik, kwa sababu ya kumfuata Imamu Malik. Inafaa mtu akazunguka umumu ndani ya madhahibu manne walivyowekeana wenyewe taratibu zao maimamu hawa, kuchukua kitu ikiwa mtu kapatwa na dhiki, kadhikika, kasongeka, hana namna, akachukua. Lakini sio mchezo, anasema huku hichi kiko rahisi, nachukua hichi hapa ndani ya dhehebu hili kuna kitu hichi rahisi, nachukua hichi. Yale magumu magumu ndani ya madhehebu yake anaachana nayo. Hiyo akifanya mtu mchezo huo itakuwa ni anazingatiwa kwamba ni mtu fasik, ni fasik, kutahawal huku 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 huku. Tayib, mas'alatu niyati inda tului alfajri fi siyami alfardhi. Sasa mas'ala ya nia wakati wa jua likichomoza, alfajiri ikichomoza katika saumu ya fardhi. Kama sasa hivi tumeenda kufunga Ramadhani. Wa idha nawa shakhsun, atakaponuia mtu as-sawma ma'a tului alfajiri, amenuia kufunga lakini na alfajiri hiyo inachomoza, au inda adhani alfajiri, au wakati wa adhana sa alfajiri, kama yaqau alana min albadhi, kama ilivyotoka hivi sasa baadhi ya watu wanafanya hivyo. Falhukmu annahu ma dama almuadhinu la yuadhinu lilfajri, muda amekuwa yule muadhini haadhini kwa nini adhana ya alfajiri sadiq, illa baada dukhuli alwaqti, ila bali kwamba wakati umeingia ndo anaadhini. Fa inna shakhsa idha lam yanwi illa tilka allahdha, ikiwa mtu hakunuia ila katika wakati huo ambao ule muadhini anaadhini, wakati ushaingia ndo anaadhini, maal adhani, ananuia pamoja na adhana, fa inna niyatuhu tu'tabaru hina idhin inma waqa'at ba'da dukhuli alwaqti, hakika si nyingine, fa inna niyata, hakika nia yake tu'tabaru, huzingatiwa, hina idhin, wakati huo, inma, hakika si nyingine, waqa'at, imetuka ile nia, baada dukhuli alwaqti, baada wakati kuingia. Fatusbihu hadhihi nniya, itakuwa sasa hii nia ghairu mu'taddin biha ala madhhabi al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah wal jumhuri, haitokuwa nia hiyo yenye kuzingatiwa mbele ya madhehebu ya Imam Shafi na mbele ya jumhuri ulama, kwa sababu ametia nia wakati umeshaingia. Fakad tammat baada wafawati alawani, imetimia ile nia baada wakati ushafutu. Wakati kufutu manake alfajiri ishaingia, ule wakati aliokuwa nuia ushapita, ndio manake. Fayajibu alimsaku ma'a alqada'i, itakuwa ni wajibu kwake ajizuilie nene siku na kuilipa, lazima ilipe. Wasiyami ala madhhabi Abi Hanifa sahihun, lakini saumu yake kwa kufuata madhhabu ya Imam Abu Hanifa iko sahihi, kama tulivyopita darasa za nyuma, siku mbili nyuma takriban, tulielezea kwa tafsiri kwa upambanufu khilafu hizi za madhhabu kuhusu wakati unapoingia unapotia nia na wakati unapomalizika kutia nia. Tukasema dhehebu la Imam Abu Hanifa wakati unaingia wa nia fardhi na sunna baada ya kuzama jua na unatoka ni wakati wa zawali, jua pale likipinduka, basi mtu hawezi kutia nia tena ya fardhi na ya sunna. Kwa hivyo katika dhehebu la Imam Abu Hanifa saumu yake ipo sahihi, lakini dhehebu la Imamu Shafi'i na jumhur, huyu kanuia nje ya wakati, hakunuia ndani ya wakati. Siku moja mimi nimemkuta mtu njiani, natoka kwangu kisimama jongoo, anavuta sigara, adhana ishaadhiniwa huko msikiti mwingine tayari, manake wakati sio labda wale zile adhana zinatangulia Kabla ya wakati wa alfajiri ushaingia, Ramadhani tunazungumza. Basi anavuta sigara kakaa, kaambia shekhe, vipi, mbona unavuta sigara? Anasema msikiti huu hapa bado hajaadhiniwa. Msikiti ushaanza kuadhiniwa huko, wakati umeingia. Naambia bwana, vipi, mbona unavuta sigara sasa hivi, wakati ushafika wa alfajiri? Anaambia msikiti hapa lakini bado hapajaadhiniwa. Unguja hii tumefikia na ujinga namna huo. Lazima tuambizane kweli. Hii imesifiwa nchi nini, nchi hii kisiwa hichi kwamba mna ulamaa wakubwa, watu wakubwa, ulamaa kibari, maulia, watu wakubwa wakubwa wametoka ndani ya kisiwa hichi ambao wametambulika ndani ya ulimwengu wa Kiislamu. Anatokea mtu anafanya ujinga, mtu wenyewe wala si wa ng'ambo huko. Kama tukihesabu ng'ambo kuvuka hii barabara, basi haya ni ng'ambo, lakini ni mtaani hapo, hatuna haja kutaja. Tena ikaingia tuma labda mtu kabila fulani, mtu huko yuko hapa hapa mjini bwana, akafikia hali ya ujinga namna huo, anaambia msikiti huu bado hapajaadhiniwa. Ujinga hali ya juu. Hasa mtu akitia nia wakati kama huo naudhu billahi min dhalik, akitia mtu ujinga ania wakati kama huo, basi saumu imempita, lazima ajizuie ile siku, asiendelee kufanya lolote la kufunguza, na siku ailipe kwa madhehebu ya Imam Shafi. Ikiwa na madhehebu mengine haya, ana madhehebu yake mengine anajua. Kuna watu siku hizi wababishaji, ukimuuliza dhehebu gani atakwambia dhehebu fulani, hata ile dhehebu halijui chochote. Anaweza kwambia dhehebu fulani, kumbe anafuata mashehe fulani, wala sio madhehebu yale. Mtihani mwingine mkubwa, mtu anaweza kwambia mimi ni dhehebu fulani, kisha kumbe ile dhehebu lile, kumbe halifuati dhehebu lile, kumbe ana mashehe si wa dhehebu lile, ni dhehebu jingine, yeye ndo anawafuata hao. Mtihani mkubwa tumekuwa nao sasa hivi. Kwa hivyo hakuna kulazimishana. Sasa hivi unaona tunavyosoma darasa inakwenda vizuri kwa mujibu wa madhehebu, mtu tena anakwenda kwa mujibu wa dhehebu lake ninavyosema, hakuna kuingiliana na kulazimishana, lakini tunaeleza vitu hivi, alokuwa yumo dhehebu lake nazungumza, matajua kumbe mimi nakwenda ndivyo hivi, nikipitwa na hivi kumbe naweza kufanya hivi, na dhehebu nyingine ambalo hata alizungumza sema kumbe sisi tuko karibu na hawa, kumbe tunakwenda sambamba na hivi, kumbe ndio tunavyokwenda sisi hivi. Alafu ule usawa na haki, hawa wote ni mujitahidina, na Mtume atuambia sasa sana, mwenye kujitahidi ana malipo mawili, akija akapata atakuwa na malipo mawili, kujitahidi na kule kupata. Na mwenye kujitahidi akaja akakosa, atapata ujira wa kujitahidi kwake. Au basi mama wote mjitahidini, haiwezekani. Na mtu akishakuwa ni mjitahidi kama hivi hawezi kumfuata mwenziwe, ndio maana yake hiyo. Lakini sisi huku chini wafuasi tumepewa fursa kwa njia mtu akifikika. Tayib, wasiyamu ala madhhabi Abi Hanifa sahihi. Huyu ananuia baada ya adhana ya alfajiri ambayo imeadhiniwa wakati umeshaingia, saumu yake itakuwa sahihi, yeye akiwa ametiania wakati huo, kwa dhehebu la Imamu Abu Hanifa rahimahumullah. Mas'alatun, sasa anasema kuna mas'ala, hal yakfi as-suhuru ani nia, je, inatosha mtu ati kula daku ndio kama amenuia? Kuna watu wana fikra hizo, kwani kula daku si inatosha tu bwana, kwa mimi nataka kufunga kesho? Anaweza mtu akasema analala kailula, la si kusudio lake kuinuka usiku kufanya ibada ya tahajudi, usingizi ule itakuwa vipi? Apate thawabu. Lakini akitia nia mimi nalala tahajjud nini kailula ili niinuke usiku sali tahajjud, usingizi wake ule usingizi wake ile itakuwa ibada. Usingizi kulala ni mubah, ukitaka lala, ukitaka usilale. Ukilala upate thawabu, ukiwacha upate dhambi, ndio maana mubah. Sasa lakini ukitia nia nzuri utapata thawabu. Nia nini? Ukilala ukitia nia nzuri, kama kula ni mubah, ukitaka utakula, ukitaka usile, lakini ukitia nia nzuri utapata thawabu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Amesema vipi? Amesema wa khussa ma yubahu bistiwai, husisha lile ambalo lenye lilikuwa la mubaha bistiwa, kama alfili wa tarki ala sawai, kulifanya na kutokulifanya liko sawa sawa. Wa khussa ma yubahu bistiwai, maana husisha au imehusishwa lile la mubah. Wa khussa ma yubahu, imehusishwa lile lilikuwa la mubah Bistiwai, kwamba imelingana. Alfilu watarku ala sawai, kulifanya na kutolifanya. Sasa kifanya upate thawabu, ukiwacha upate dhambi. Lakini idha nawa biaklihi alquwa, lakini akinuia mtu kula kwake kwamba ili apate nguvu, li taati llahi lahu ma qad nawa, nakula mimi ili nipate nguvu nifanye taa kumtii Mwenyezi Mungu, kitokea jihadi nina nguvu, basi lahu ma qad nawa, ana yeye katika malipo yale aliyanuilia. Ndio tunarudi pale pale, innamal amalu biniyati, nia ndio na moyo wake. Sasa ikiwa umekula umetia nia, mimi nakula nipate nguvu kitokea jihadi niwe na nguvu, nakula daku hili ili nipate nguvu ndani ya somo yangu, basi hii kula yako daku hii utapata thawabu wewe, lakini ule muda daku umefika, sio unakula wakati wa kula bembe unasema nakula daku. Bembe ni vile vile baki kwenye iftari vile, watu wengine wana vile ikifika saa 4 na watu hawapitwi, kisha tena kuna daku usiku mwingi. Sasa wewe ikiwa utakula kwa kutia nia nzuri, basi kula yako ile utapata thawabu katika daku. Na daku pia Mtume kusema ni baraka. Ile daku ile wewe kila daku ni baraka ile, alafu unapata thawabu uinuke wewe kalali ili upate nguvu kwa nia kwamba uweze kusimama na saumu yako kwa uzuri. Sasa haya masala na kulala hivyo hivyo, basi ukitia nia nzuri kwamba nalala kailula ili nipate kuinuka usiku niweze kujimudu katika sala zangu za tahajjud au katika kusoma kwako Qur'ani au kutwali ilmu, jambo lolote la khair usiku, ima utafuta uradi, zote kila mmoja anashughulika na vyake ndani usiku. Si lazima kwamba ndio kusimama tu na kuswali, na watu wanamsabihi Mwenyezi Mungu tu. Haya, sasa ikiwa ni hivyo, masala yanakuja sasa, vipi hili daku? Mtu kana daku kanasema masala hal yakfi suhuru aninia, mtu anakula daku tu inatosha kwamba ndio nia? Mtu anakula daku tu, je, inatosha kwamba ni nia? Mas'alatun hamma, haya masala muhimu sana. Hal yakfi suhuru aninia, je, inatosheleza mtu kula daku tu asitie nia? Almu'tamadu la yakfi, lenye kutegemewa kwamba haitoshi. Illa idha istahdara siyama bishurutihi inda suhuri, isipokuwa ikiwa amehudhurisha saum kufunga kwa sharti zake tena wakati wa kula daku. Anasema qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi amesema wa hadha huwa al-haq, hii ndiyo kauli iliyokuwa haki kwamba mtu akila daku lengo lake kwamba ndiyo manake anakula daku tu ndio kama ametia nia, haikubaliwi. Anasema haitoshi kula daku, nia inatakiwa. In khatara, anasema hadha wa hadha huwa alhaq, hii ndio haki. In khatara bibali sawmu bisifati allati yushtaratu atarudhu laha, anasema illa, anasema hii maneno haya anasema illa idha istahdara siyama bishurutihi inda suhur, isipokuwa atakapohudhurisha kufunga kwa sharti zake wakati wa kula daku. Qala Nawawi, al-Imam Nawawi amesema wa hadha huwa alhaq, na hii ndio haki. Vipi? In khatara bibalihi sawm, itakapopita katika nafsi yake ndani ya moyo wake ile som, bisifati, kwa sifa allati, sifa ambazo yustaratu taarudhu laha, inasharitishwa kupitisha sifa kama zile. Liannahu, kwa kuwa tasahara, yeye amekula daku, liyasuma saumin kadha faqad qasadahu, amekula daku ili afunge saumu kadha, faqad qasadahu, na yeye hakika amekusudia hilo. Wa in kana al-afdalu, lakini ijapokuwa kwamba ni bora zaidi, antunwa niyatun mustaqilla, panuiwe pale nia iliyokuwa mustaqilla peke yake, au antanwia anta niyata mustaqillatan, au niwe wewe nia iliyokuwa mustaqilla peke yake, hiyo ndio itakuwa afdal. Lakini kula daku tu basi mujarrad na kula daku kwamba nia itoshe, ila atakapohudhurisha na kula daku huku daku hili nakula, lengo langu mimi ndio nafunga kesho, na sharti zile za somo zile anazo katika dhihni yake, akili yake, anafahamu nini somo.
Kaka mtu mwenye maarifa yake, kumwambia mtu hivi kawaida kawaida tu anaweza akachukua juu juu haya maneno hivi, ajua kwa sharti yake ile nia. Tayib, wakati umefika, lakini kuna kitu hapa katika taaliki. Qalu, wamesema walau tasahara liyasuma, la alikula daku ili apate kufunga, au shariba, au alikunywa maji lidafi al-atashi, kwa ajili ya kuondosha kiu, nahara ni mchana, na kunywa maji kabisa siku nyingi na kunywa maji ili kesho kiu mimi kisinipate mchana, au nimekula kwa lengo kwamba nini, kufunga kesho, au imtanaa min al-akli au shurbi au aljimai, au amejizuia mtu na kula na kunywa na kufanya jimai, khofa tului alfajiri, moja katika hayo kajizuia nayo kwa nini? Kwa kuhofia isije kwa imechomoza alfajiri. Angalia, in khatara bibalihi sawm, ikipita katika mawazo yake ndani ya moyo wake kwamba ni saum, bisifati, kwa sifa alati ambazo yushtaratu taarudhu laha, sifa ambazo inashartishwa mtu kuzipitisha sharti kama sifa kama zile, liannahu idha tasahara, kwa kuwa yeye atakula daku, liyasuma saumi kadhaa, ili afunge saumu kadhaa, faqad qasadahu, amekusudia hivyo. Qalahu al-Imamu Rafi, al-Imamu Rafi anasema sasa maneno hayo kwamba wanaqalahu al-Imamu Nawawi fi al-Majmui, na Imamu Nawawi pia katika Majmui wa Rawda, na kitabu chake kingine Rawdatul Muttaqin, Rawdati Talibin ya Imamu Nawawi, muqirran lahu, ala kwa anathibitisha hilo kwamba saumu itakuwa imesihi, kwamba mtu kajizuilia amekula daku kwa ajili afunge kesho, au amekunywa maji kwa ajili ya kuondosha kiu kesho mchana, au amejizuilia na kula au kunywa ndani ya usiku hiyo, au jimaa ya kufanya jimai khawfatul alfajiri, kwa kuhofia isije kuwa imeingia alfajiri hapo. Nini maana kujikuwa na kujizuilia hivyo? Kwa sababu inaonyesha nia yake ni kufunga. Fahuwa niyatun, anasema hii ni nia. In khatara bibalihi somu bisifati allati yushtaratu ta'arud laha, itakuwa imepita, ikiwa imepita katika mawazo yake, katika moyo wake kwamba ni saumu kwa sifa ambazo husharitishwa sifa kama hizo zipitie katika sifa kama hizo, katika masharti kama hayo. Liannahu idha tasahara liyasuma saumi kadha faqad qasadahu, ikiwa amekula daku kwa ajili ili afunge saumu kadhaa, basi amekusudia kufunga huyo. Maneno haya kama amesema nani? Alimamu Rafi na Imamu Nawawi katika Majmui na katika Rawda At-Talibina rahimahumullah. Watataba man ba'dahum, na wakafuatia baada yao wakafuatia wakasema ka Sheikh al-Islam Zakaria al-Ansari wa ghairu wa ghairi, na wengine ala dhalika, juu hilo wote wamekwenda. Fal ibratu idhan, kwa hivyo makusudio hapa, mazingatio biwurudi niyati siyami ala babihi, ala balihi biwurudi fal ibratu, basi mazingatio idhan, kwa hiyo biwurudi niyati siyami, kwa kupita ile nia kufunga, ala bali, katika moyo wake, ala ayi halin, katika hali yoyote ile kana aliyokuwa nayo. Qala al-Imam Shafi'i walau akala. Sasa haya ni maneno ya hawa waliomo ndani ya madhhabu ya Imam Shafi'i. Sasa imamu ya kauli ya Imam Shafi'i anasema hivi, walau akala sahara, law alikula mtu wakati alikula daku au wakati wa kula daku, la yuridu soma, lakini hakusudi kufunga, lam yakun dakhila fi sawm, hakuwa mwenye kuingia katika somo. Maneno yake Imam Shafi'i rahimahullah. Walau akala sahara, law alikula wakati wa daku au alikula daku, lakini la yuridu sauma, lakini hakusudi kufunga mtu huyu. Kainuka na watu usiku anakula daku, naye kaingia kula, lakini hakusudi kufunga kesho. Nini hukumu yake? Lam yakun dakhila fi sawm, hakuwa mwenye kuingia katika somo. Hata akipambaukiwa asubuhi akasema basi mimi naona bora nifunge, sitafanya lolote la kufunguza, anaomba si kwa dhehebu la Imam Shafi rahmatullah alayhi. Hapa maneno haya yote yamo, anasema undhuru al-um shahr kabir lirafi al-majmu' asna al-matalib mughni al-muhtaji al-iqna fi hal al-afadhi abi shuja tuhfat al-habibi ashatu i'anati at-talibin fath al-mu'in, vitabu vyote vya madhhabu ya Imam Shafi rahimahumullah. Hapa tutakomea, tutakuja kuondokea kesho insha Allah taala mas'alatu wujubi al-imsaki liman lam yanwi siyama au aftara, masala kwamba wajibu mtu kujizuilia kwa yule ambaye hakutia nia usiku au ile siku alioamka ile siku ya kufunga yeye amekula.
Lazima ajizuie, sawa kana kwa kukusudia au bila kwa kusahau. Hapa ndio mwisho, tutakomea inshallah taala. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa ila hadrati nabi sayyidina maulana Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kirami. Al-Fatiha.